Ni kurudi kwenye mfumo ambao ni kitabu kitakatifu ambacho ni Qur'ani, ambayo imesheheni Zaburi na Injili na Taurati. Tukirudi kwenye mfumo huo, amani itapatikana duniani. Na anasema wama utitu min alilmi illa qalil. Mungu aliyetuma anasema sikupeni elimu ila ni kidogo tu. Yaani maelimu yote tunayoyaona tunayatumia yote haya ni kidogo tu. Sasa mwenye maelimu mengi ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe mwenye elimu zaidi ndio inatakiwa tumuelekee yeye, anasemaje tufate. Kuhusu amani ameizungumza, ukirudi kwenye kitabu utaona ambayo imekwisha toweka, imeachwa sasa, watu hawafuati. Anasema kwenye maandiko mengine matakatifu, anasema atakayepuuza mwongozo wangu, mfumo wangu, ataishi kwa maisha ya dhiki, na siku ya mwisho atafufuliwa akiwa ni kipofu, haoni pa kwenda. Ataishi maisha ya dhiki atakayeacha kufuata mfumo. Kwa hiyo hii kuwa na hofu, kuwa na huzuni katika dunia, yote ni kwa sababu tumeacha mfumo. Turudi kwenye mfumo, hofu itaondoka na huzuni itaondoka. Hofu yote aliyoyakataza Mungu ndio yanafanywa na watu, aliyoyaamrisha Mungu watu hawafanyi. Kwa lazima dhiki tuwe nayo na hofu tuwe nayo na huzuni tuendelee kuwa nayo. Hatuwezi kuvikwepa vitu hivi maada tumeacha mfumo ambao alitupangia Mungu. Kwa shauri turudi kwenye mfumo, ndipo tunaweza tukaishi kwa amani tunayoitaka sisi. Sasa mfumo unatukataza usimuibie mwenzio, wewe unaiba, amani haiwezi kupatikana. Sasa mfumo inakataza usizini, wewe unazini, huwezi kuishi kwa amani kama ni mzinzi. Wewe utakuwa unatoka una mashaka, unasema kwamba hivi wameniona, tayari umekwisha kuwa na hofu, kuna amani. Unaua, huwezi kuishi kwa amani. Kwa hiyo tukifuata maandiko yote matakatifu ambayo Mungu ametupangia, hatuwezi kuishi kwa hofu wala kwa huzuni. Kwa hiyo mimi nikuombeni umoja wetu kama inawezekana tuurudishe, kwa sababu kisa kimoja nimalizie. Yuko baba mmoja alikuwa anawahusia wanawe, alikusanya amani ipatikaneje, tuilindeje amani? Hii inaonekana ni tatizo katika jamii. Yaani ufumbuzi wa kudumisha amani, wa kuweka amani katika jamii inaonekana ni jambo ambalo lina utata katika jamii. Kila mmoja anajiuliza, mbona amani hakuna? Kwa nini amani imetoweka? Kwanza tumezungumza hapa kuna dini mbalimbali, na mimi nizungumze dini yangu kwanza. Kwa nini nimekuwa Muislamu? Hapa tuna wasomi kwamba kila kitu tunakwenda kwa evidence.
Ushahidi mbalimbali. Msomi yoyote kumpelekea kitu hakina evidence akizingatii, kwa kujua kwamba hatofaidika nacho, lakini ukimwonyesha evidence anaking'ang'ania. Hilo halina ubishi. Mimi nimekuwa Muislamu baada ya kusikiliza sera zote za dini mbalimbali. Tunaona kibinadamu, siasa ya kibinadamu, mbunge akija kugombea katika jimbo utamsikia anasema, nichagueni, nitawajengea barabara, nitawaletea maji, anatumia future tense, nita. Na wote tunafahamu mtu anayesema namna hiyo kuna mawili, ima akafanya ama asifanye. Na nyinyi wote ni mashahidi wanapotulizaga wabunge, kishamchagua tu anafunga vioo, umuoni tena mpaka kwenye uchaguzi tena. Wako wanaotekeleza. Sasa hizo ni sera za kibinadamu. Sera za kimungu ni tofauti na za kibinadamu. Yeye anasema yule Mungu tunayemwamini sisi Waislamu, sijui kama na wengine wanamwamini huyo, yeye anaitwa Allah. Yako majina mengi, kila mataifa wamemwita kwa jina lao wanalifahamu. Wanamwita God, kuna wanaita Jehova, kuna wanaita Mulungu, lakini yule ambaye sisi Waislamu tunamtii na kumfuata na kumwabudu anaitwa Allah, kwa sababu kwanza jina lake lenyewe hilo halinyumbuliki, halinyumbuliki, halina wingi, halina wingi. Lakini ukitizama majina mengine yote yana wingi. Sema God iko gods, lakini sema Allah haina wingi. Wale wataalamu wa lugha ya Kiarabu wanafahamu eh? Ni jina limetamkwa kwa lugha ya Kiarabu, linamaanisha Mungu yule aliyeumba kila kitu. Sasa huyu Mungu aliyeumba kila kitu alituumba sisi wote. Sera zake akasema hivi, baada ya kumuumba baba yetu Adam na mama yetu Hawa, akawaleta ulimwenguni, akawaambia, na nukuu Qur'ani aya 36, anasema qulna ihbitu minha jamia fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, kwamba nendeni mkaishi duniani mzaane. Huko kuzaana ni kwa matirio moja, yaani malighafi ya kuzaana Ni aina moja kwa mataifa yote.